Jamani, naomba mkuje kwenye SONAA series kimeshaumana, na kabla tujasonga mbele nikukumbushe kitu. Kama una kumbukumbu nzuri kwenye prediction review ya SONAA series episode namba 12 iliyopita, nilikufahamisha juu ya kumchodoa, tuseme hivi, nilimchodoa Nora kuhusu kumpatia KP maji, halafu eti maji hayo ndio yawe na nguvu ama ni chakula na baadaye watafute katoto. Nikasema hapana, kuna baadhi ya vyakula ambavyo KP alistahili apewe ili kuongeza nguvu za kutafuta mtoto. Sasa leo tumeshuhudia kwa macho yetu KP ameanza kuhongwa vitu vitamu vitamu ambavyo vitampatia nguvu ili apate katoto na Nora. Sasa weka mbali na watoto kwa sababu haiwahusu. Twende kazi. Muda huu alama ya KP wetu wa mchongo kama tulivyo predict kwenye ile SONAA iliyopita ni vile vile imetokea. Utamu kunoga. Hapo vipi? And tuanze kwa upande huu hapa, kuna noga zaidi. Mwana wa Malkia Feki ameamua kuchagua mimba ya SONAA itolewe. Maamuzi hayo ni mtego ambao kama Malkia Sheila atanasa, maana yake au tafsiri yake ni kwamba Nora anataka ahakikishe anamtega kingono KP ili apate mimba na hatimaye dhumuni lake litimie. Sasa itakuwaje kwa upande wa Nora kuipata nafasi ya kuendelea kumshawishi KP ingali amefika hapa mwishoni tunaona akiwa hana majibu sahihi ya kwamba KP amefikia kwa kiwango gani kuweza kumpata. Ipo hivi, kama Malkia Sheila akagoma kwamba SONAA hatakiwi kutoa hiyo mimba au mimba ya SONAA isitolewe, litabaki chaguo moja, na chaguo hilo ndilo litakuwa njia ya Nora kumpata KP. Jambo la kwanza, ikumbukwe kuwa mpaka sasa KP amepewa picha feki zikionyesha SONAA yupo na mpenzi mwingine, ili hali sisi tunafahamu kuwa ni kaka yake wa mchongo. Kaka yake na nani? Kaka yake na SONAA wa mchongo. Hili ni pigo zito kwa KP, maana inapoelekea movie ni KP kukubali kuwa hali ni mbaya, ngoja nizae na Nora. Then back to the movie, chaguo la pili tumefichwa, ila mimi nina predict mambo yafuatayo. Baada ya Malkia Sheila kukataa kuhusu SONAA kutolewa mimba, chaguo la pili ni huyu kaka wa mchongo kutaka KP ambaye ndiye muhusika wa mimba hiyo auawe. So kwa jambo hili Malkia anaweza kukubali auawe. Sasa kwa kuwa ombi la kwanza litakataliwa, maana yake anatakiwa achague jambo jingine ili kufidia mawili. Ili kufidia jambo la kwanza yawe mawili, baada ya kukubali kwamba KP auawe kwa sababu ndiye aliyempatia mimba SONAA. Sasa jambo la pili ni kuomba Nora na kaka yake huyu wa mchongo, sawa, wabakie duniani wakiendelea kumtafuta KP, halafu Malkia pamoja na SONAA waende wapi? Tarade. Sijui kama nielewa hapo. Na sababu kubwa ambayo huyu KP wa mchongo ataitoa ni kwamba Nora hawezi kuifanya hii kazi peke yake, na kuzingatia hapo awali alijeruhiwa, japo sisi tunajua alijijeruhi mwenyewe kwa makusudi ya kuweza kumshawishi Malkia Sheila aamini kwamba Nora anaifanya kazi nzuri. Hivyo kama Malkia akakubali KP wa mchongo aongozane na Nora kumtafuta KP halali na kisha kumuua na kumuomba Malkia arudi na SONAA Tarade, basi uwezekano wa KP kumpa mimba SONAA upo kwenye mambo mawili. Naomba uweke akilini, nitakufahamisha hayo mambo yapo wapi. Hiyo ni prediction review ya kwanza. Prediction review ya pili, tumeshuhudia kuona SONAA akiwapa maagizo Dakid na Kisai. Je, ni maagizo gani hayo? Perfect. SONAA anaweza wapatia mchongo wa kufuatilia nyayo za Nora ili kubaini ni wapi KP yupo, maana ana wasiwasi naye sana Nora. Na kama watapewa jukumu hilo, maana yake uwezekano wa Nora kupewa mimba na KP unaweza kuwa mgumu au mwepesi, kwa sababu jeshi la watu wawili limetumwa kumpeleleza, na hawa wapelelezi watapewa nini hasa? Well, kutokana na mahitaji ambayo yapo mioyoni mwao, wanayo mazito yanayohitaji pesa ili kutatua. So wataambiwa kuwa mkifanikisha mchongo wa kumpeleleza Nora na kufahamu nini ambacho kinaendelea, basi nitawapa kibunda kirefu ili mkawatibu wazazi, na wewe ambaye unatafuta pisi basi ukatafute pisi nzuri kisha uweze kumuoa. Sasa tatizo linakuja vipi kama Nora akatumia mbinu za kijasusi akaja kushtuka ama kustukia mchongo, haitakuwa dili dirisha?
Then prediction review ya tatu, kama KP wetu wa mchongo akafanikiwa kupata nafasi ya kubaki na Nora hapa duniani, I mean, ili waifanye kazi ya kumsaka KP, basi SONAA anaweza wapa wakina Dakid na mwenzake Kisai kazi au tenda ya kumchunguza yule anayeitwa kaka wa SONAA. Je, ni sahihi au aje? Mambo ni moto sana, mambo ni manono. Anyway, karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo and within this video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja kutokea kwenye next episode ya SONAA series. Vile vile nitakufahamisha au nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Cha msingi na cha kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya KP wa Aquino mjini YouTube ili uweze kunielewa kwa kina. Bila ya hivyo huwezi ukafahamu uzuri wa prediction review ambayo tunaifanya hapa Kibox Media. Na unaweza kuona ngedere wanavuna viazi mviringo then wakauze kwa soko. And itakuwa best sana kwa upande wa wewe kama mgeni ukafuata maelekezo ya kuifuatilia movie ya SONAA series, hakika utaenjoy kama wenzako. After saying so, sasa tuende kazi. Binafsi nimependa jinsi ambavyo Nora anaipanga mipango yake, maana ameonekana kuwa jasusi mbobezi baada ya kujinoa kwenye last card. Japo kilichonipa raha zaidi, kuna ile scene ambayo Nora alistuka baada ya kumuuliza KP kuwa unataka uende kwa SONAA. Ile scene bana imenipa kicheko, na kilichonichekesha zaidi ni namna ambavyo Nora alimuuliza KP, je, unataka uende kwa SONAA? Unaona eh? Yeah. Then nimeumizwa na maneno ya SONAA alipokuwa anawajuza Kisai na Dakid kuhusu maisha yao na ukatili wanaotaka kuufanya wa kukata mkia. Licha hilo, amewafariji kidogo kwa kuwapa papaso la vichwa vyao. Hakika watautendea haki upelelezi wa SONAA kwa sababu na imani udhaifu walionao ni pesa. Kwa hiyo kama udhaifu ni pesa, basi deal litakuwa done. Ila dalili zimeanza kufichuka kwa upande wa mwana wa Malkia Sheila, eh? Ni kama vile huyu mwana wa mchongo kuna kitu ambacho Malkia anataka kukifanya. Kiuhalisia Malkia ameanza kuwa na wasiwasi mkubwa juu ya yote ambayo yanaendelea. Sasa akili zikimkuja, Malkia Sheila atajuta kumwamini Nora. Muda huo nimeumizwa na tabia ya Nora kumdanganya KP kwa kumpa picha na kusema huyo ndiye mpenzi mpya SONAA. Hakika anachokitafuta sidhani kama atakipata. By saying so, sina la ziada, ni kuache na maswali mawili. Je, unadhani SONAA atawapa kazi gani Kisai na Dakid kama sio kumpeleza Nora au kumsaka KP? Na jambo jingine, watafanikiwa kuwasaka au itakuwaje? Na vipi upande wa mwana wa Malkia wa Mchongo, naye atawekwa kwenye upelelezi ama itakuwaje? Jambo jingine, unadhani ni jambo gani litaombwa na mwana feki wa Malkia? Drop comment yako kwenye box la comments hapo chini, mimi nitakuwa hapa ku like na kukujibu comment yako panapo swali. Cha msingi zingatia kuandika comments ambayo lugha fasaha ya Kiswahili inazingatiwa, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi hufutwa mara moja, maana itakuwa imekiuka maadili ya Kibox Media Family. Kama Kiswahili kinakupiga chenga, wala usijali, nipo hapa Timothy kwa ajili yako. Lugha fasaha ya Kiingereza na kuhusu, chapa hapo chini, nami nitarespondi effectively. See you until the next prediction review against SONAA series. Bye.